Wajibu wetu tunaweza kupunguza idadi ya watoto wanaozaliwa na tatizo au ugonjwa wa sickle cell nchini, kwa sababu ugonjwa huu husababishwa na kurithi vinasaba kutoka kwa wazazi wote wawili. Kwa hiyo takwimu zinaonyesha kwamba asilimia 15 mpaka 20 ya Watanzania, kati ya Watanzania 100, tukijihesabu hapa Watanzania 100, Watanzania 15 mpaka 20 wana vinasaba vya ugonjwa huu wa sickle cell. Kwa hiyo sasa unawezaje kupata ugonjwa wa sickle cell endapo sasa wote ambao mna vinasaba vya ugonjwa huu wa sickle cell mkaoana na kuzaa watoto? Maana yake sasa mnaweka uwezekano wa kupata watoto wenye ugonjwa wa sickle cell iwapo watakuwa na wenza wenye vinasaba vya sickle cell. Kwa kabla sijaendelea, nitoe wito kwa vijana, kabla ya kuanzisha mahusiano, kabla ya kuoana, ni muhimu sana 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 kutambua vinasaba vya sickle cell. Na kuna binti, sijui uko wapi Soka, yule binti ambaye alikataa mchumba. Uko hapa, nani vile jina lako? Arafa. Arafa alikataa mchumba kwa sababu yeye, Arafa ilikuwaje? Unataka kuongea kidogo nikimaliza atoe ushuhuda. Arafa yeye kwa sababu sijui ilikuwaje akaenda kupima sickle cell, na nitampa dakika 5 ili muone waandishi wa habari. Ninachotaka vijana msiparamie kuzaa, kuoana na kuzaa bila kucheki vinasaba vya sickle cell, kwa sababu mnajiweka katika uwezekano wa kupata watoto wenye ugonjwa wa sickle cell. Familia hapa zenye watoto wa sickle cell watawaambia jinsi inavyokuwa ngumu kumhudumia mtoto, na profesa ametuambia Museru changamoto ambazo zinaambatana na watoto wenye ugonjwa wa sickle cell. Kwa hiyo kwenye hili nawashukuru sana Tanzania Sickle Cell Association, Sickle Cell Disease Association kwa kampeni ambazo wamekuwa wakiziendesha katika vyuo, lakini tunahitaji kufanya vizuri zaidi kwa kushirikiana na Wizara ya Afya, kitengo cha elimu ya afya kwa umma. Kuna vijana ambao wako wengi nje ya vyuo vikuu, kwa hiyo lazima pia tuwafikie, lakini na vijana wale ambao nafurahi wako katika shule za msingi na sekondari, kwa sababu wale tukiwa sensitize inakuwa ni rahisi kusema kabla hatujaanzisha familia. Najua kwa Tanzania ni ngumu, watu wana yaani nikapime sickle cell vinasaba kabla sijaingia kwenye mahusiano au kuoana inaweza ikawa ngumu, lakini inawezekana. Kwa hiyo niseme sisi kama serikali tumechukua hatua katika miaka 5 iliyopita ya kuhakikisha kwamba tunapunguza madhara na vifo vya watoto wanaozaliwa na sickle cell. Moja, tumejumuisha ugonjwa huu wa sickle cell katika mpango mkakati wa taifa wa pili wa magonjwa yasiyo ya kuambukiza. Tuna non-communicable disease strategic plan. Kwa hiyo kati ya magonjwa ambayo tumeweka magonjwa ya moyo, kisukari, shinikizo la damu, saratani, tumeweka pia suala la sickle cell kama ni eneo ambalo tunahitaji kulipa kipaumbele. Lakini tulianzisha kikosi kazi cha taifa cha sickle cell na Dr. Sara Maongezi pamoja na watu wake walifanya kazi nzuri, kwa kweli tunawashukuru sana. Hata mimi ile tu kunisensitize na kuniorient kwenye ugonjwa huu wa sickle cell ilinipa nguvu ya kuweza kusimama damu, kwa sababu hili pia juzi katika siku ya taifa ya wachangia damu tumeona changamoto kubwa pia, Watanzania wengi hawajui kundi lao la damu. Mimi la kwangu nililigundua wakati na ujauzito wa kwanza. Kwa hiyo sikuwa najua mimi niko kundi la damu lipi. Kwa hiyo hii pia nadhani inahitaji kuongeza uelewa. Na mengine niseme mafanikio ambayo yamepatikana ni pamoja na kukamilika kwa mwongozo huu wa utoaji wa matibabu kwa wagonjwa wa sickle cell ambao tumeshirikiana na wadau ambao nitauzindua leo. Na shukuru sana shirikisho la vyama vya ugonjwa wa sickle cell nchini, na mwongozo huu nimeusoma haraka haraka. Nadhani tunahitaji kama ulivyosema Dr. Soka na timu yako, lakini pia chini ya guidance ya mganga mkuu wa mkoa wa serikali, tuandae pia version rahisi, kwa sababu mimi interest yangu, unajua tatizo, I'm so sorry, hii Wizara ya Afya na kuwa passionate nayo kwa sababu naongea kama mama.